Tumekutana na mtu muhimu. Huyu ni mtu muhimu sana katika industry ya gospel ambaye ni kati ya watu ambao walifanya gospel ikapata kuonekana na kujulikana, na ni moja kati ya watu ambao walipush hizi vitu na mpaka leo unatuona kuna live recording na nini na nini. Huyu ana mchango pia nao mkubwa sana kama huna hiyo habari. Mambo vipi?
Mungu ni mwema kama kawaida.
Shalom shalom. Mimi napenda kukuita mchungaji.
Shalom shalom.
Ehe.
Jina limekaa siku hizi.
Jina limekaa. Hebu watambulishe, tunawezekana kuna mtu hakukumbuki.
Mimi naitwa Sam Sasali langu jina, kama nilivyoelezwa hapa, muziki wa Injili sisi tumesaidia kuweka matofali. Sisi tumeanza kuhudhuria matamasha.
Yes.
Wakati wa Dar es Salaam kuna matamasha mawili tu ya muziki wa Injili. Moja la New Life Band, la pili nafanya na Amana Vijana Center. Bas.
Yes, bas. Hayo ndio ilikuwa hiyo.
Enzi hizo kulikuwa hamna matamasha mengine.
Hakuna lingine.
Enzi hizo tunaongelea live recording ni mbili zimefanyika Tanzania. Ya live recording ya moja ifanyika Arusha, ya nani New Life Band, na nyingine ilifanyika Dar, ambayo baadaye ilipotea hiyo ya live recording, mpaka walipokuja Sifa Zivume, DPC Mlimani City, tukakanyagana, ndio pale live recording zikaanza tena.
New Life Band. Yes. Aha. Okay. DPC, yes. Ndio pale zikaanza kuzaliwa
Sasa live recording zimekuwa nyingi sana, nyingi mno.
nyingi sana. Unaona utofauti ni nini au ni kwa nini zinakuwa nyingi sana?
Kwanza teknolojia imerahisisha tofauti na zamani, kwa maana vifaa au mitambo ya kutumika ilikuwaga ni michache sana. Zamani sehemu ilikuwa una uhakika wa kupata vifaa vya uhakika ni redio habari maalum.
Yes.
Kwa hiyo unaweza kuchukua kazi huku unapeleka redio habari maalum. Wengine wote walikuwa wanaweza kufanya kazi ambayo ni recorded na sio live.
Na sio live.
Kwa hiyo ilikuwa na discourage watu wengi sana, lakini watu wakaanza kuinvest kwenye live recording. Kwa sababu tulipofikia hapa vifaa viko vingi, sound zipo nyingi, venue ziko nyingi pia kwa ajili ya kufanya live recording.
Nyingi.
Kwa hiyo ma MC tuko wengi kwa ajili ya hii kazi, unanielewa?
Na ma MC pia tuko wengi.
Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi, kwa hiyo yamerahisisha pia vitu vya namna hiyo. Unajua wakati unapokuwa vitu viko vichache ndio ugumu pia unapokuwa upo sana, lakini tunamshukuru Mungu kwa mambo yanakwenda.
Upo sana, yes. Okay. Tukizungumzia It's Done. Hawa ni kati ya watu ambao sasa hivi wameshafanya kazi nyingi na tumeziona zimeenda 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 na sasa hivi mpaka wamemwalika huyu Mkhulubebe kutoka Zimbabwe. Unahisi kwamba ni nini ambacho leo wanaenda kutupa cha tofauti ambacho hatujawahi kukiona maybe, maana tunazoea ni wazee wa mwendo.
Yes. Agape walichagua njia yao, njia ambayo haina fujo. Yaani njia ya sebene huwa inaga fujo.
Yes.
Ukipiga inasikika. Yaani huku kwenye maworship vinanda vikiwa vingi tu fresh.
Fresh, yes.
Lakini huku drums inalia, bass inalia, solo linalia, kila kitu kinalia.
Percussion yani.
Hakuna ambacho hakilii. Kwa hiyo walichagua njia ya peke yao. Na walipokuwa wameenda kufanya event ya Arusha, tulikuwa tuna wasiwasi kipindi kile kama inge hit. Lakini Arusha ili hit. Arusha saa 12 event imeisha, watu bado wako ukumbini.
Wako ukumbini.
Walipotangaza tarehe ya leo watakuwa CCC Upanga, alafu wakaweka kiingilio bure. Na nilimpigia simu kiongozi wa Agape, nikamwambia mnatafuta ubaya, kwa sababu naamini kwa itakavyokuwa patakuwa na patashika nguo kuchanika.
Yeah, JP. Patashi, yes.
Leo hapa watu wameweza kufika saa 7, na nielewa hapo, na event inategemea kuanza soon, dakika chache zijazo kutokea sasa, lakini tayari ukumbi uko level 6.
Yes. Uko level 6.
Kwa hiyo wengi wanaofuata baada ya sasa wategemee kusimama au kuacha kabisa nje na mfumo.
Au kuachwa kabisa nje.
Mfumo ukakataa, mfumo ukakataa.
Mfumo ukawakataa.
Kwa hiyo leo tutegemee kitu cha tofauti, kwa sababu wana session mbili katika kwa siku ya leo watakuwa wanafanya live recording, lakini hakuna wimbo unaoujua utapigwa.
Okay.
Hakuna wimbo unaoujua wa Agape utapigwa.
Utapigwa.
Hizi nyimbo zote zitapigwa baadaye, baada ya Mkhulubebe kumaliza, ndio atakuja kupiga wao nyimbo ambazo watu wanazijua, sio wazee 24, sio nani, zitapigwa baadaye.
Oh. Okay. Okay. Baadaye.
Nyimbo zote za leo ni nyimbo mpya na style ni mpya.
Wow.
Watu walizoea tu ile hapa.
Ehe.
Leo kuna style nyingine kabisa mpya.
Kwa sasa tunaweza hata tukafanya hivi.
Leo kuna nyingine, leo kuna zingine ambazo baada ya leo zitaanza kutrend.
Au sio? Ehe.
Kwa hiyo leo ni style mpya, nyimbo mpya, na hata muonekano wa leo wa session ya kwanza watakaokuwa wameapia, hawajawahi kuapia hivyo kwenye event nyingine yoyote.
Okay.
Hiyo session ya kwanza.
All right.
Angalia session ya pili, watu wataona kitu ambacho kidogo wamekizoea. Lakini session ya kwanza kwa kitu cha tofauti.
Nimekizoea, yes. Wow.
Yes.
Natamani kuingia huko ndani kuona mambo ni mengi sana.
Wewe ni mkurugenzi wa ile FOF. Ilikuwa ni FOF.
Friends on Friday haijaisha.
Hivi iliishia wapi na haijaisha?
Kwanza nataka lazima kusema imeisha. Haijaisha. Tulisimama kwa muda mrefu, sio muda mfupi.
Muda mrefu sana sana sana.
Tumesimama, lakini Mungu akipenda, kama Bwana aishivyo, mwezi wa 8 Friends on Friday inarudi.
Inarudi. Nakumbuka last time tulikula pale Mwenge, tukala pale alafu tukaondoka.
Ile ndio ilikuwa mara ya mwisho tulikuwa tunaagana. Lakini this time Friends on Friday inakuja katika sura mpya, mtazamo mpya, lakini na vision mpya.
All right.
Lakini ni kama kawaida, ni mtoko wa watu ambao wanamjua Mungu, wanampenda Mungu, ila waende klabu, hawaendi kwenye mabaa, hawaendi sijui wapi, lakini wanapenda kuchili, wanapenda muziki. Kwa hiyo itakuwa ni kama kawaida, ni Ijumaa kwa sababu ni Friends on Friday.
Oh, Friday, yes.
It's a place where people they meet, they talk, they eat nyama, they make stories, lakini they praise God. Unatupia, mtupia, mtupia kama kawaida.
Kama kawaida.
Tunakwambia mtupia wa yellow, mtupia wa pink, mtupia wa kwa mitupia itakuwepo kama kawaida.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Kwa hiyo tutegemee mambo mazuri.
Mwezi wa 8 mwaka 2024, Friends on Friday is back.
Wow. Jamani, huyu akisema jambo, mambo yake yanaendaga hivi. Ni mwendo wa nyama. Kwa hiyo nategemea huko ndani baba, pastari, aposto.
Kama kawaida. Nimesha kunywa maji kwa sababu leo nitakuwa na kazi ya kupasua koo ndani ya ukumbi kama kawaida.
Si ndio? Bishop kama kawaida ni hapa.
Hapa.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Nice to speak with you.
Pamoja sana.
Hii ni Faith Victory Media ama Faith Victory Radio na huyu anaitwa Dorcas Charles Makoba. Niko hapa, it's done.